Katika swali lililoulizwa hapa anasema, je, yafaa kwa Muislamu kumiliki silaha za moto, mfano bastola, na akawa anaitumia kuogopesha wanaomzunguka ili kujihakikishia amani ya nafsi yake? Sheria ya Kiislamu haijakataza mtu kumiliki silaha katika misingi yake ya uhalali, upanga, bunduki, kadhalika na mingineyo katika yanayoruhusiwa katika mamlaka husika, kwa lengo la kujihami, kadhalika kuwatia hofu maadui. Lakini katika vitu vya kuzingatia, kuna baadhi ya watu hawana akili, lakini wamepewa silaha pengine, au anamiliki silaha kama silaha za moto. Mtu anaweza kumwelekezea kisu mwenzake au panga, nitakupiga panga mimi, au nitakuchoma kisu, au akamwelekezea bastola. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na Imam Muslim katika sahihi yake, anasema la yushiru ahadukum ala akhihi bisilahi, asimuishirie mmoja wenu ndugu yake kwa silaha. Usijaribu kufanya hivyo. Fa innahu la yadri la'alla ash-shaytana yanzi'u fi yadihi fayaqa'u fi hufrati an-nari, huenda shaytani akamnyakua au akamchomoa katika mkono wake, kwa maana kwamba akafyatua silaha hili, kama ni risasi ikatoka, au akapiga mshale au akapiga upanga, shetani akashawishi katika lile, alafu ikawa hatima yake yeye ni kuingia katika shimo la moto. Usijaribu. Sasa kuna watu hawana akili, kitu kidogo kashatoa bastola yake, kitu kidogo kashatoa bunduki, piga risasi mimi. Mwingine kashatoa panga, mwingine kashanyanyua fimbo, pengine bakora ataka kuchapa watu. Zote hizi ni silaha. Mtume swalla sallam amekataza usifanye namna hiyo, kwa sababu ni kuwatia hofu watu na kuwaondolea amani. Lakini inapobidi sasa katika masala dafu sail, kujitetea, kumuondosha yule mvamizi. Umevamiwa nyumbani kwako, wezi, majambazi, basi inatakikana uende hatua baada ya hatua kwa kutumia hiyo silaha. Ni jambo linalojuzu, lakini kwa kufuata mamlaka, yani taratibu zile za kimamlaka, na si kujimilikisha silaha kiholela.